Mluya, nini imekuleta huku Kongo kwa mlima?
Hey, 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 hey. Wacha niwaambie, wacha niwaambie bwana. Hey, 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 hey. Hii maisha huku Kongo bwana si rahisi bwana. Ai. Sasa ati ni meko yangu sasa nimeunda, nilikuwa najaribu tu kuchemsha tu ma fruits yani hii ndio kama supper yangu sasa. Nachemsha tu mapera nikule, lakini naona haziivi bwana. Kuni zangu zimeisha bwana. Na unajua tu mapera huku Kongo bwana, acha nionje hii. Mapera ina taste asali bwana. Mimi nilikuwa nafikiria ni kama ile ya Kenya bwana, ina taste chumvi na sukari bwana. Kumbe ni tofauti bwana. Eh, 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 eh. Najaribu kutafuta ile taste yenye ita taste kama ugali bwana. Unajua nimekaa sana bila kula ugali bwana. Taste mzuri. Na Wahindi walisema ati mbuzi akikosa nyama bwana. Ati mbuzi akikosa nyasi anakulanga nyama. Ah, mimi naona tu nitafuta mpaka nipate ile taste. Ile taste yenye ita taste kama Ita taste tu kama ugali bwana. Nimekaa sana bila ugali bwana. Unajua tu mluya bila ugali bwana ni kama nini bwana. Ni kama simba bila nini bwana, bila makali bwana. Lakini maisha ya Kongo hii ya kuchezea.